Nashukuru.
Tunakuona katika michezo takriban mitatu ambayo imepita umeweza kuwa moto kweli kweli ukipachika magoli 4 katika michezo yako mitatu ambayo imepita. Nini siri ya mafanikio yako?
Asili ya mafanikio yangu ni kujituma tu na kumsikiliza mwalimu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi.
Tunaona kwa msimu huu hapa kulikuwa kuna upinzani mkali sana katika nafasi za ushambuliaji katika kikosi cha Azam na wengi mlikuwa ni vijana wadogo ambao ndio mnachipukia. Nini labda ambacho ugumu wake ulikopo wapi katika nafasi katika wakati huo?
Kwa mimi upande wangu nafasi yangu ilikuwa ngumu kutokana na majeraha niliyopata. Lakini kama nilivyorudi nafasi yangu haikuwa ngumu kivile, ilikuwa ni kurecover tu kutoka kwenye injury, alafu ndio hivi nimerecover na nimeendeleza mapambano kama kawaida, nimerudisha kiwango changu mpaka hivi tunamaliza ligi, namshukuru Mungu.
Tunaona Azam sasa hivi wako katika harakati za usajili na wameshainasa saini ya mshambuliaji Donald Ndombo Ngoma, na kuna taarifa kana kwamba Tafadzwa Kutinyu pia anajiunga na Singida United na Azam FC. Hamna hofu labda kuweza kujua kama mwalimu mgeni anayekuja labda unaweza kuwa katika falsafa zake?
Hamna, mpira ni ule ule tu. Sababu kama yeye amesajiliwa hatuweza kucheza peke yake, lazima atahitaji support ya mtu mwingine acheze. Kwa mpira ndo ule ule, hamna kuogopa, hamna kukata tamaa, ni kuzidisha juhudi basi.
Tunakuona umebadilishana jezi na mchezaji wa Yanga. Hii jezi ilikuwa imevaliwa na mchezaji gani?
Hii ya mshikaji wangu Juma Mazi.
Juma Mahadhi ni mshikaji wako sana tunajua, na huwa ni marafiki labda kuanzia muda gani labda?
Muda mrefu toka yupo Coastal Union.
Tangu akiwa Coastal Union. Una neno gani la mwisho kabisa kwa mashabiki wa Azam ambao leo hii mmeweza kuchukua rasmi nafasi ya pili nyuma ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Naambia tu waisupport timu yao, mambo mazuri yanakuja basi.